Ukiarrive, just come with your money packed. And when you come with your money packed, usitafutane na vumbi. The hard work we have done, the easy work ni wewe. Are we together? Mr. Andrew Adel Gaballa is one man that is 77 million poor. Mr. Andrew Adel Gaballa is one Australian man that was 100 plus millions rich until he discovered he can be 78 million Kenyan shillings poor. And you ask me why? Jamaa alipanda ndege kasema, I have heard there is a land of opportunity. I have heard that my people there have enough minerals. And these minerals, they are called gold. This beloved mineral from Kenya, which discovered enough gold to keep us rich, happy, and look exotic in the land of opportunities, Nairobi. Jamaa akachukua ndege yake, akatafuta pesa zake Nairobi. Akaambiwa karibu Kenya, Mr. Investor Andrew Adel Gaballa. Akaambiwa usiende Ikolomani, usiende Bushangala, usiende Migori, usiende wapi kwingine mko na gold, mniambie wa Kenya tafadhali, name them. Usiende Masienze, usiende, munipatie majina ya gold areas in Kenya. Kwani hamjui? Kwani hapa ndio mnamalizia klasi yenyu? Hamjui? Anyway, among those ones that I've mentioned, kaambiwa uki arrive, just come with your money packed. And when you come with your money packed, usitafutane na vumbi. The hard work we have done, the easy work ni wewe. Are we together? Mr. Andrew Adel Gaballa akahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 78 million akaenda nayo, si mali pengine. Unajua Kilimani pesa inatafutwa kwa shimo, lakini watu wanaishi na gold, wanaishi kwa milima. Nairobi kunaitwa Kilimani. Akaambiwa, Mr. Andrew, unajua gold sio kilo moja, sio kilo mbili, ni kilo ngapi? Mara mbele 600 kilos. So akafungua mzigo wake, consignment. Aki, mbona msiage Mr. Adel Gaballa vifuli zenyu za industrial area? Mlifikiria gold inatoka wapi? Kilimani mpate gold ikitoka wapi? Mr. Gaballa, gold haipatikani Kilimani. Wezi ndio wanaishi Kilimani, wanaendesha magari makubwa na wanadanganya wasichana wetu, lakini pia wanadanganya watu kama nyinyi wa pesa. But for Australian investor Mr. Andrew Adel Gaballa, that promised unraveled into one of Nairobi's most audacious scams. As we speak, Mr. Gaballa and 78 million, they are allergic.
Court FM. Let the music play.